Bila shaka hii taarifa hakuna mwanasimba ambaye anaifurahia na anatamani kuisikia. Azam FC wamemwongeza mkataba Fei Salum Feitoto, na mchambuzi kutoka Crown FM na Crown TV Hans Rafael amethibitisha taarifa hiyo. Kumbuka huyu ni Fabrizio Wabongo, asilimia kubwa taarifa zake zinakuwa na ukweli ndani yake. Ameandika kwamba just in, Feitoto ameongeza mwaka mmoja kubaki Azam hadi 2027. Fei alibakiza mkataba wa mwaka mmoja na Azam, ila leo ameongeza mwingine na sasa ana mkataba wa miaka 2. Kila kitu kimekamilika, Fei amesaini na picha zimepigwa. Hivi sasa Fei atakuwa mchezaji mzawa ambaye analipwa hela nyingi kuliko wote. Moja, Azam wamempa Fei hela binafsi ya kusaini mkataba mpya shilingi milioni 800. Mbili, mshahara wa milioni 50 kwa mwezi. Hii ni baada ya makato na kodi. Ubalozi wa Azam Pesa ambapo atapewa pia ubalozi wa Azam Pesa ambapo kwa mwaka atalipwa milioni 200. Fei amechagua kubaki Azam ili apige pesa. Bila shaka Feitoto kubakia Azam ni kwa sababu ya mpunga mrefu ambao wamemwekea. Kwa namna yoyote, hakuna klabu yoyote hapa nchini Tanzania, hususan vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga vinaweza kumlipa mchezaji mzawa zaidi ya milioni 80, kitu ambacho hakiwezekani kwa vilabu vyetu. Lakini yote kwa yote ni kwamba Feitoto na matarajio ya wanasimba kwamba pengine msimu huu akachezea klabu yao tayari amekufa baada ya kuongeza mkataba mwingine na klabu yake ya Azam FC, na sasa hivi ameongeza mkataba wa miaka mingine miwili, mwaka mwingine mmoja na sasa na miaka 2 na Azam FC. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.